Aidha, kamati kuu inaagiza wanachama wetu waliopo duniani, waliopo katika mabara yote duniani, bara la Asia, nchi mbalimbali za Kiafrika, bara la Ulaya, bara la Amerika, ambao kwa kifupi tunawatambua kama diaspora, nao wajiandae kufanya maandamano makubwa katika miji yote mikubwa duniani kuifahamisha Tanzania kuna ubakaji mkubwa wa demokrasia, na ili jumuiya ya kimataifa itambue mateso wanayowapata Watanzania. Tutaandamana Umoja wa Mataifa, tutaandamana London, tutaandamana Berlin, Jerumani, tutaandamana Tokyo, Japan, tutaandamana China katika miji mbalimbali, tutaandamana South Africa, tutaandamana Nairobi, tutaandamana Ufaransa, Paris, na tutaandamana maeneo mengi ya dunia yetu, Canada, kila mahali. Kwa sababu tukikaa kimya wa Tanzania, tunaoteseka ni mamilioni, wakati wachache wetu wanaendelea kuneemeka katika taifa ambalo ni letu sote. Ndugu wa Tanzania, tutazidisha na kuendeleza mapambano haya hadi hapo Chama cha Mapinduzi kitakapotekeleza madai halali ya muda mrefu ya Watanzania ya kuipata katiba mpya, mfumo mpya wa kidemokrasia na uchaguzi, hadi hapo Watanzania watakapopata nafuu na hali yao ya maisha kwa kupunguziwa gharama za maisha, bei za bidhaa na huduma zote muhimu katika maisha yao. Ndugu wa Tanzania wenzangu na ndugu wanachama na viongozi wa chama chetu pendwa cha Chadema, mtatambua tulipoanza mipango ya maandamano tulilalamikia sana sheria zilizokuwa bungeni, tukitaka serikali isizikimbize zile sheria bila kwanza kusikiliza na kuheshimu maoni ya Watanzania. Mabadiliko tuliyoyataka yalilenga kutibu maeneo mbalimbali ambayo tumeona yana upungufu wa kisheria na kikanuni, ambako yamevuruga chaguzi zetu kwa wakati wote tangu mfumo wa vyama vingi vya siasa umeanza. Wenzetu hawakutusikiliza, wameendelea kupitisha walichokitaka wao. Sheria zimefanyiwa cosmetic change, kubadilisha maneno na lugha, lakini hazijatibu yale matatizo ya msingi yanayosababisha chaguzi za nchi yetu zisiwe huru, zisiwe za haki na zisiwe za kuaminika, na hivyo kutupatia viongozi ambao wametokana na chaguo la wengi, na tunavyosema siku zote, chaguo la wengi ni chaguo la Mungu.